Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo nakuambianga inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ni ya muhimu sana. Shukran. Manchester wamefanya ile kitu tulikuwanga tunazoea kufanya kitambo. Wamerudisha hiyo excitement. Mmesherekea sana. Hii sherehe imekuwa excess. But you deserve it. Coming down from 4-2 to 5-2, it is just amazing. What's your take?
My take, kwanza nataka kuongelea hii red card ya Lyon. Vile Manchester ilianza game, ukiona Hojlund kwa game, already tuko na 10 men down. Hojlund si mtu hapo ndani. Sasa wasilia ati yo mara tulikuwa 10 men. Hizi vile game ilianza hivi, ukiona Hojlund kwa lineup tuko 10. Yeah. Secondly, nataka kuongelea Amorim. Hii game ya first 90 imeisha, wakaingia second hii ya 30 minutes game ikiisha. Muona Maguire alienda front. Alienda front akafanya mambo behind back Hojlund hata shot on target nini, lakini defensive defender anatoka huko anakuja kutisha ma defenders hadi akafunga surely. Kumaanisha Hojlund akona anafaa jielewe kama Zirkzee. Unajua Zirkzee alikuwa striker yenyewe, maybe coach wake ama scout wake alimwelezea we si striker, we ni defender as in midfield. Unaona Zirkzee at least ana hata sahii kuna injury, lakini tunalia sana, mbona ameenda juu sahii impact yake imekuwa sana kabisa. Sasa hiyo ni intake yangu on hao ma players nini nini. Yeah.
Amorim leo hesabu zake zimeingiana. Kwanza substitute.
Hesabu zake za kwanza kwanza mi naweza sema Garnacho. Garnacho angefaa kuanza hiyo game. Yeah, angeanzisha Eriksen hapo acheze hii side ya nani? Hii side ya huyu Casemiro. Casemiro anze bench alafu Mainoo. Ni vile Mainoo alikuwa injured lakini alifaa kuanza hii game juu unaona Mainoo ameingia na Bruno, wameingiana na Bruno sana. Wakafanya hizo nini tukapata mabao hapo hivyo. Sasa Garnacho angekuwa bench. Mi Garnacho nikiwa ako bench naona kama super sub sana hivyo. Yeah.
Kutoka na hii mechi imekuwa na bao mingi sana. Lyon wamefunga bao 6 kwa hii quarter finals. Mnaenda semis. Is there something you think Coach Amorim should change to make sure that timu haiwashtui venye Lyon imewashtua?
Of course Amorim anafaa kufanya kitu moja. Juu naona alieka Onana ile game ya Newcastle even though ilikuwa ligi lakini hako sure na wao. Naona leo Amorim as in goalkeeper huyu ameperform vizuri, next time anamweka. Ukiona ameperform vibaya next time anafaa kuwa na msimamo moja. Juu hata unapata unaona time tulifunga bao ya tatu, Onana alifurahia kabisa. Juu anaona ile default amemake pale at least imempea gain kidogo, amerudi kwa game. Sasa decide kama ni Onana, Onana akawekwa goal hadi game isha, hata kama tunapigwa akae tu kwa goal na tucheze ball vizuri. Alafu ingine Maguire ni vile sasa hizi cheza atoke defense aende. Mi naomba tu ikisha hapo kitu 80 and above ajaribu mbele kidogo, kama imetulemea aende tu mbele kitu 10 minutes hapo tunaweza pata bao hivyo. Yeah.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.